Tuseme ambaye toka natolewa mimi, hata ile EP yangu ya kwanza ambao watu wanasema si tushakuzoea kule, nilitukana nikaambiwa naimba taarabu, hadi wasanii wakubwa wengine walikuwa wanasema hivyo, kwamba mtu mwenyewe anaimba taarabu, but I made the taarab sound look cool and nice to a point where today wasichana wengine wanaona kama Baibuda is the style of the market. Kwa hiyo siogopi kubadilika kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya wanamuziki. Nimemwona mama yangu akibadilisha badilisha sound every now and then, and that is how an artist hauzoeleki na mashabiki wako. So to me, kubadilisha sound na kupokea negative comments sio challenge kwangu kabisa kabisa. Na hata umeona vile najibu tu ili nyimbo bado iwe kwenye midomo ya watu izungumziwe. Kutengeneza controversy kunafanya project inafika mbali zaidi, kwa sababu huwezi amini, as much as I love positive comments, sio ambazo zinafikisha kitu mbali. Unaona ile negativity ndo ina drive that long I'm so sorry, that long conversation ya mashabiki, na hiyo ndo inazua controversy ya kufanya nyimbo izue mijadala sehemu tofauti tofauti. Ijumaa zinaachiwa nyimbo nyingi sana za wasanii. Actually wasanii wote nyimbo zetu almost wote tunaachia wimbo Ijumaa kutokana na playlist tofauti tofauti. Na wimbo wangu mimi ulitakiwa utoke tarehe 7, kesho. Ulitakiwa utoke kesho. Kwa bahati mbaya timu ya Ziki hawakuushusha kwa sababu tulikuwa tunataka kupisha mambo ya campaign. So that day ambao mimi nimeuachia ule wimbo, kwanza one of the things that I was sure kwamba wimbo ni mkali, kwa sababu mimi nimezungukwa na A-list artists ambao kama wimbo ni mbaya definitely usingetoka wala usingegusa daylight. Kwa hiyo wimbo ni mkali na tulijihakikishia kwamba hii sound ni sound ambayo ina fusion ambayo dunia, mtu yoyote kutoka kokote anaweza akaielewa. Leo nilikuwa nimekaa na rafiki yangu ananiambia, unajua mimi umeimba Kiingereza mule, umeimba maneno kama matatu tu ya Kiswahili. Sikutegemea kama watu wataimba, lakini sasa hivi tunaona challenge za Watanzania zinatoka, wanaimba.